Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Abdul Jalil Siraji Mustafa Khalid Siddiq. Ni mkurugenzi wa taasisi ya Sheikh Mustafa Education Foundation inayosimamia shule za Katoro Islamic Seminary, Kakangaga Muslim Secondary School iliyopo Kibondo, Katoro Islamic Seminary iko Bukoba, Tasnim Muslim Secondary School ipo Kakonko, pamoja na Southland Pre and Primary School ipo Kahama. Lakini wakati huo huo niko katika kituo cha Kakangaga Muslim Secondary School iliyopo Kibondo, Kigoma. Ndugu mwandishi wa habari, lakini ndugu wa Tanzania, leo ni siku yetu ya furaha na faraja. Hakika ni siku maalum ambayo Mwenyezi Mungu kwa makadirio yake, kwa mapenzi yake na kwa mapenzi makubwa na Watanzania alituletea Mama Samia Suluhu Hassan miaka miwili iliyopita, kamkalisha katika kiti cha enzi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa leo tumeamua kuyazungumzia mazuri na kufanya tathmini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan sisi kama taasisi. Kwa hiyo niwapeleke moja kwa moja kama tulivyoamua leo kusemea miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan iliyojawa neema na mafanikio makubwa katika taifa letu. Kwanza, utawala wa Mama Samia, mimi naweza nikakumbuka mchungaji mmoja aliwahi kuthubutu kusema Mama Samia si Mama Samia kwa Watanzania tunapaswa kujivunia na kumuita Mama Faraja. Mwanzoni sikuwa nimemuelewa vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda nazidi kuona na kuelewa kwamba huyu kweli ni Mama Faraja. Tukitazama kwanza katika sekta ya elimu, sisi ambapo ndipo tunakosimamia, hakika rais ndani ya miaka miwili amefanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu. Tunaandaa mwanafunzi atakayekuwa productive anapokwenda mtaani. Tulipopokea hili la sera mpya, yani kwa mara ya kwanza tangu nchi ya Tanzania ipate uhuru, hatukuwahi kuwa na education policy iliyo stable, iliyotulia. Akija waziri na mambo yake, anatengeneza mambo yake kwenye mfumo wa elimu. Tuliona hapa mwaka 2004 waziri aliyekuwepo akafutilia mbali, akaunganisha physics na chemistry, physics with chemistry, vijana wakaelekea huko. Akaondoa masomo ya biashara, akaondoa masomo ya kilimo. Wakati Tanzania tunasema kilimo ni uti wa mgongo wa Mtanzania. Kwa hiyo sasa tunakwenda kupata sera ya elimu iliyo stable, ambapo hata akija rais hawezi kuibadilisha mpaka jopo likae na lipitie na washirikishwe wadau, sio mtu mmoja tu kujiamlia. Lakini kwenye sekta ya elimu tumeona tunakwenda mbali sasa. Vijana wetu tunaenda kuwatengeneza vijana wa Kitanzania, hata akimaliza kidato cha 4 ama akimaliza kidato darasa la 7 ana uwezo wa kuajirika kwenye taasisi ya aina yoyote. Kwa mfano, mwanafunzi atakaye kanyaga shuleni, kwa shule sasa zinazojitambua. Kwa mfano sisi shule zetu tumeshaanza hata kabla ya sera haijapokelewa. Tumeanza, tunaenda kuwafundisha wanafunzi kwa mfano ufundi. Hii si shule ya ufundi, lakini tayari tuna karakana la ufundi. Tunawafundisha watoto ufundi ujenzi. Yaani watoto tumewagawa kwenye vipaji vyao. Tunawafundisha ufundi umeme. Mtoto akitoka hapa akienda kwao, hata balbu ikiungua na uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya manuva na akatengeneza. Tunawafundisha watoto ufugaji. Tuna ufugaji hapa wa kuku, alhamdulillah tumeshaanza. Tuna ufugaji wa mbuzi. Lakini kwa mfano shule yetu ina program ya kuwapa wanafunzi mayai. Sasa kwa leo Mama Samia alivyoleta hii sera mpya ya elimu ambayo haijaanza kufanya kazi, lakini kwetu sisi tayari tumekwisha anza kuitekeleza kwa sababu tulishaona vision ya rais wetu ni ipi. Tunataka mwanafunzi badala ya kwenda kununua mayai sisi, mwanafunzi yeye azalishe yai lake la kula. Lakini tumehama wanafunzi kwa leo sisi hatuwalishi nyama nyekundu shuleni kwetu. Tunawalisha nyama ya kuku.
Kwa sababu wanafunzi tayari wanakula kile wanachokizalisha. Na ukiangalia gharama ni the same. Kwa mfano, sisi siku tukiwalisha wanafunzi wetu nyama, lazima tuchinje ng'ombe angalau wa kilo 80 mpaka 100. Sasa hiyo almost tunazungumzia 700,000, 800,000. Lakini tuna uwezo wa kuchinja kuku tukatumia kiasi kidogo kuliko hata tungechinja ng'ombe. Kwa hiyo tumeelewa vizuri Mama Samia vision yake analipeleka wapi taifa. Lakini tumewafundisha wanafunzi kilimo cha mboga mboga, kilimo cha matunda, kilimo cha chakula. Kwa itafika pahala wanafunzi chakula wanachokula wanazalisha wao, lakini lengo sio kufaidisha shule. Lengo huyu mtoto anapokwenda mtaani anaweza kufanya nini na kuisaidia nini jamii yake. Lakini kuna ufundi wa cherehani, ushonaji, kuna ufumaji. Kwa mfano kwa mkoa wa Kigoma watoto wengi wanatoka familia ambazo zinafuma yale mashuka ya Kigoma. Leo sasa mtoto tunataka akitoka hapa, hata akiwa ametoka Tunduru, ametoka Tandahimba kule Mtwara, ametoka Zanzibar, ametoka Tanga, akirudi nyumbani ana uwezo wa kumfumia mzazi wake shuka la kulalia kama zawadi. Kwa hiyo tumeelewa Mama Samia vision yake katika sekta ya elimu anataka kulipeleka wapi taifa. Lakini si hivyo tu, tunasema mwanafunzi akimaliza Kakangaga kwa mfano, au Katoro, ama Tasnim, ama Southland, akija kumaliza darasa la 7 au form 4, awe angalau na uwezo uelewa japo kidogo wa uendeshaji wa gari, yani awe driver. Usimpeleke mzazi kwenye chuo cha kwenda kujifunza udereva wakati hapa shuleni kuna gari la shule. Hayo ni mambo ambayo tumeona vision ya Mama Samia. Kwa mfano, sisi ili tutekeleze hili, watoto tuliwagawa kwenye makundi. Kila mtoto anazungumza kipaji chake. Kwa mfano leo hii tunawafundisha wanafunzi mapishi. Tunawafundisha mapishi, namna ya kutengeneza mikate. Na maana mikate wanayokula shuleni kuna asilimia kubwa sana mwanafunzi anakuwa amechangia kwenye utengenezaji wake. Lengo akitoka hapa ana uwezo hata wa kuajirika kwenye bakery, ama ana uwezo wa kutengeneza kabakari kadogo nyumbani akauza na akapata faida. Tunamfundisha namna ya kutengeneza sambusa, tunamfundisha namna ya kutengeneza chapati, tunamfundisha namna ya kutengeneza mandazi. Ili mtoto kwa mfano, kuna mzazi kamzaa mtoto akakua kidogo kampeleka bweni kuanzia chekechea mpaka form 4 yuko bwenini. Huyu mtoto hajui hata kupika chai. Matokeo yake kama ni binti anaenda kuolewa kwa mwanaume, anamwambia mme wake amtafutie house girl kwa ajili ya kumpikia mme wake chakula. Hili sasa kama Kakangaga, kama Katoro Islamic, kama Tasnim tumesema tunalikataa. Lakini hizi ndoto zote tumezitoa wapi? Tumesoma rais wetu anataka nini na anataka kutupeleka wapi. Naweza nikasema hayo ni mafanikio machache katika sekta ya elimu. Ndugu mtangazaji, lakini ndugu wananchi na Watanzania kwa ujumla, hayo yote niliyoyaelezea ni jinsi gani tunajivunia utawala. Unajua kila mtu anakwenda na mdundo wa ngoma. Tumeona Mama Samia vision yake kubwa katika sekta ya elimu ni ipi, na anataka watu wajifunze na wajue nini. Sisi tayari tumeshaanza utekelezaji. Tunajua kuna wanafunzi wanapata division 4, lakini anapata division 4 ana uwezo wa kwenda form 5, ana uwezo wa kwenda kwenye vyuo vya ufundi. Sasa akienda kwenye vyuo vya ufundi asiwe mgeni huyu, awe tayari ana knowledge, ana maarifa ambayo tayari ana msingi. Kwa hiyo kule anaenda kujiendeleza tu. Lakini pia mwingine anaenda kule kwa ajili ya kutafuta cheti. Mambo mengi anakuwa anayajua ambayo ametoka nayo katika shule zetu tunazozisimamia. Lakini hii ni kwa sababu ya vision na muono wa Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani swali lako nimelijibu kwa asilimia kubwa katika swali lako la kwanza. Yaani kabla hujaniuliza hili tayari nilishalijibu kwamba tumejipangaje, tumetengeneza mazingira mazuri. Wanafunzi kwa mfano tumeshanunua vyerehani vya kutumia umeme na vile vya manual, watajifunza ufundi. Wameshaanza kujifunza ushonaji, wameshaanza kujifunza kufuma mashuka, wameshaanza kujifunza mapishi, wameshaanza kujifunza kulima. Yaani kuna mtoto anafika anaona mti wa tunda la mnanasi anashangaa. Mtoto ametoka Dar es Salaam kwa mfano, kwa mkoa wa Kigoma au Kagera, shule zetu zinaongoza kuwa na wanafunzi wanaotoka mikoa ya mbali. Tuna wanafunzi wa Zanzibar, tuna wanafunzi wa Dar es Salaam, tuna wanafunzi wa Tanga, tuna wanafunzi wa Dodoma. Yaani kuna wanafunzi wa mijini wengi ambao hawajui hata mti wa nanasi, nanasi linavunwa katika mti gani. Wamekuja kuona hapa Kakangaga. Kwa hiyo tunaweza tukasema Tayari tumeshajianza maandalizi, tumeshaanza kujipanga, na sisi hata sera mpya isipotekelezeka tayari tulikwisha tekeleza, tulishaanza kutekelezaji kwa sababu tumeona mtazamo wa rais wetu ni upi, na amekuja na kitu kizuri, na kitu kizuri lazima mkipokee kwa mikono miwili, ndugu zangu wananchi. Ndugu mtangazaji, nafikiri swali lako la pili nimekujibu vizuri, na naamini Watanzania pia watakuwa wamepata mtazamo wetu na fikra na namna tulivyopokea muono wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Swali lako ni gumu mpaka mimi Abdul Jalil nipate nafasi ya kumshauri mama yetu rais. Nafikiri kwanza ni washauri tu wa Tanzania, tujivunie na uwepo wa rais huyu mchapakazi. Tumeona ameleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Kwa mfano, amewapa Watanzania vijana zaidi ya 8,000 mashamba, amewapeleka kwenye training, kwa sasa wako kwenye mafunzo wanajifunza kilimo. Lakini amewapa kila kijana, amempa hekari 10, amemmilikisha kwa hati. Si hivyo tu heka 10 zilizolimwa, si hivyo tu heka 10 zilizopandwa. Huyu kijana kazi yake ni kwenda kusimamia, lakini pia atatafuta soko, mavuno yale yatapelekwa sokoni, huyu kijana ataingiza pesa. Kwa hiyo naweza nikasema hii awamu ya 6 ni awamu, ndio awamu ya pesa mkononi, pesa mfukoni. Kila Mtanzania atamiliki pesa yake yeye mwenyewe. Ule ubabe wa kutambiana kwamba mimi na hela au unaweza ukanisema nini, utakuwa umekwisha. Vijana watamiliki pesa, wazee watamiliki pesa, Watanzania wote itakuwa ni nchi ya wenye mali na wenye fedha. Lakini tumeona sekta ya miundombinu, Rais ameboresha kila pahala. Tazama vituo vipya vya afya vimejengwa ndani ya miaka 2. Tazama kazi imeendelea, ila leo yasisi yule Rais Magufuli aliyeondoka imeendelea, tunaona. Lakini tazama kwa mfano sisi tulioko Kigoma. Kigoma ni mkoa ambao Tanzania ulisahaulika katika sekta za miundombinu ya barabara. Barabara ya kilomita 50 kutoka Nyakanazi kuja Kakonko, kilomita 40 kutoka Nyakanazi kuja Kakonko, kipindi cha nyuma kabla ya Mama Samia imejengwa kwa muda wa miaka 8. Tangu 2012 mpaka 2020 barabara haikuwa imekamilika, imekamilika 2020. Lakini barabara ya kutoka Kakonko mpaka Kibondo inayoelekea Kasulu tayari imekamilika zaidi ya 90% ndani ya mwaka mmoja na nusu. Sasa rais wa namna hii anayefanya kazi kwa kasi usiku na mchana utampata wapi? Tunaweza kusema rais huyu ndani ya miaka 2 amecomprise kazi iliyofanyika hata kwa miaka 10. Lakini sisi leo Kigoma tumekombolewa kwenye vumbi. Yaani ilikuwa ukifika Nyakanazi unakwenda Mwanza, unakwenda Bukoba, unakwenda Kahama, unakwenda Dar es Salaam. Kila mtu barabarani akiona gari lako anajua huyu anatoka mkoa wa Kigoma. Lakini leo alhamdulillah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kamleta rais mwenye machungu na raia wake ndani ya miaka 2. Sasa hivi mimi nikitoka hapa saa 7 na kwenda Kahama saa 10 nimekwisha fika. Na kwenda Bukoba saa 10 nimekwisha fika. Within 3 hours nimeshafika kwenye kituo changu ninachoelekea. Zamani ilikuwa kutoka Kibondo kwenda Nyakanazi unatumia almost masaa 4. Leo huo mwendo unautumia kwenda Mwanza, unautumia kwenda Kahama, unautumia kwenda Bukoba. Kwa hiyo sekta ya miundombinu kwa kweli mama amejizatiti. Lakini angalia, amejenga shule za wasichana, kila mkoa ameweka mashule ya wasichana, ambapo kwa kweli katika nchi hii tuliona hata sensa iliyopita mwaka jana, tumeona nchi hii idadi ya wanawake ni kubwa, na ukimuelimisha mwanamke umeelimisha umma mzima. Kwa Mama Samia anapiga kazi kwa kasi. Tumeona vituo vipya vya afya vinajengwa kila pahala, kila kukicha. Ameimarisha miundombinu kwa asilimia zaidi ya 100 ndani ya kipindi cha miaka 2. Anakwenda kuitekeleza ilani ya chama kabla ya muda wake wa kufika mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenye uchu na nchi yao, Watanzania raia wema, wenye machungu, hatuna zawadi nzuri sana ya kumpa mama yetu Rais Samia zaidi ya mambo mawili ambayo nitakutajieni. Jambo la kwanza, Ni kuhakikisha kazi anazozifanya tunazisemea vizuri. Tunasema mchawi mpe sifa yake. Mama yetu ameupiga mwingi. Ingawa kuna watu kauli hii inawakera na inawakwaza kwa sababu ya roho zao mbaya na chuki binafsi walizoziweka kwenye nyoyo. Labda nimwambie mama yangu kwamba Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu, kuna mtu ana uwezo wa kuchukia wakati hujamfanyia baya lolote, lakini kuna mtu anaweza akakupenda hujamfanyia zuri lolote. Binadamu wa aina hiyo wapo, na akiwatambua na wala hatakuwa hasira yeye kama kiongozi. Lakini tunaweza kusema mama anaupiga mwingi na unamwagika mpaka hauna kikomo, kwa sababu mambo anayoyafanya ndani ya muda mfupi ni makubwa na ni mazuri sana. Tanzania tunaiona hasa Tanzania yenye mwelekeo mzuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumwombea dua mama yetu, kumwombea mema. Mwenyezi Mungu, Mungu wa enzi, amjaze hekima na busara, lakini ampe afya njema, aendelee kuliongoza vizuri vyema taifa hili ili tuweze kufikia malengo na si tuwe kama nchi nyingine. Lakini jambo la pili la zawadi nzuri ya kumpa mama yetu, pamoja na kuyatangaza yale mazuri yake, ni kuhakikisha awamu nyingine ya utawala, kipindi kingine cha utawala kuanzia 2025, tunahakikisha mama hapati mpinzani. Kwa sababu of course inawezekana, tuliona kule Libya Muammar Gaddafi alikuwa kiongozi mzuri, lakini watu wakamkataa. Lakini pandikizi, yani watu wanawaonea wivu mkiwa na kiongozi mzuri. Hata sisi mama yetu wanatuonea wivu, lakini mliona Wakenya sasa hivi Mama Samia wamuiti Mama Samia, wanamuita mama wa Afrika, na ni kweli huyu ni mama wa Afrika, mambo aliyoyafanya ni makubwa. Lakini la mwisho, ndugu wa Tanzania, kwa ujumla tuache wivu na husda. Kuna watu wameanza chokochoko, wanataka kuchafua na kuvuruga amani ya nchi hii. Watu wakisema kuhusiana na swala la udini, huwa sijui na mimi sielewi wanamaanisha nini. Lakini huenda kumbe wakizungumza udini wanamaanisha Uislamu. Tumeona baraza la mitihani tangu limetengenezwa mwaka 1972, viongozi wa juu hakuwahi kupatikana kiongozi Muislamu tangu baraza la mitihani limeundwa mwaka 72. Lakini leo Mama Samia kumteua Dr. Mohamed Said kuwa katibu mkuu wa baraza la mitihani, watu wameanza kutoa mihemko kwamba mama anaingiza serikalini udini. Ina maana udini, kumbe wanakuwa wanaposema udini wanakuwa wanazungumzia Uislamu. Lakini je, miaka yote hii mbona Waislamu hakuwahi kupiga kelele? Tumeona kipindi cha awamu ya 5 kilichopita, baraza la mawaziri lilikuwa na asilimia 88 ya wasiokuwa Waislamu na asilimia 12 ya Waislamu. Ina maana Waislamu kwenye baraza la mawaziri walikuwa watatu tu: Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Ashatu Kijaji na Mheshimiwa Aweso, Juma Aweso, waziri wa maji. Watatu tu, labda wanne tunaweza tukamuongeza Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa. Asilimia 13. Lakini hakuna pahala Muislamu alirise na kusema kwamba Tanzania kuna udini. Na Rais Magufuli alisema, mimi siteui mtu kwa udini wake, nateua mtu kwa uwezo wake. Lakini leo hii tunamshangaa sana Mzee Warioba. Mzee Warioba ni kiongozi mkuu wa serikali, amekuwa kwenye serikali tangu kipindi cha Nyerere. Nasikitika sana, aliitisha press, anatangaza wazi kwamba Mama Samia na udini. Hii ni chuki ya wazi. Na unajiuliza anamchukia Mama Samia kwa sababu gani? Na wenzake Mzee Warioba wapo. Lakini hawa wanataka kuvuruga amani ya nchi hii ambayo tumeilinda kwa muda mwingi. Lakini unajiuliza udini wa Mama Samia uko wapi? Leo baraza la mawaziri ukilitazama, asilimia kubwa population si Waislamu. Waislamu wamo wachache. Udini wa Mama Samia umetoka wapi? Kwa kumteua Dr. Mohamed, tena dokta, angemleta Sheikh Ponda akamweka kwenye baraza la mawaziri, ndio angesema sasa ameenda kusilimisha baraza la mitihani. Lakini unajiuliza swali, huko NECTA kuna nini mpaka anapoingia Muislamu ndo aanze kuzungumza? Je, sisi hawa Waislamu sio wa Tanzania? Kwa ndugu zangu wananchi, tuendelee kuitunza tunu yetu ya amani na tuendelee kusema yale yaliyokuwa mazuri, tuache mihemko na jazba na chuki zisizokuwa na maana. Swali lako la rais, nitamshauri nini?
Mimi rais ninachoweza kumshauri ni kimoja tu, ndugu mwandishi. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan namshauri awe na utulivu na unyenyekevu, asirudi nyuma. Lakini zaidi ya hilo, ateue, atengeneze chombo kinachoitwa Baraza la Ushauri wa Rais. Chombo hiki kiwe na mamlaka. Kwanza chombo hiki kiwe ndicho chombo cha kumshauri. Kitakuwa kimejumuisha viongozi wa dini wa upande wa Waislamu na viongozi wa dini wa upande wasiokuwa Waislamu. Ina maana pande hizi akitokea mtu kama huyu mwenye mwemko, wawe na mamlaka ya kumuita na kumkalisha chini na kumuuliza maana ya udini anaozungumzia wa serikali yetu ya awamu ya sita. Na si serikali ya awamu ya sita tu, hiki kiwe chombo endelevu, kwa sababu watu wa hivi huwa waishi. Ndio maana Tanzania kunakuwa na rais Mkristu, Waislamu wanakuwa watulivu. Kunakuwa na rais Muislamu, Waislamu wanakuwa watulivu. Hamuoni wakiemkwa na wakipiga makelele. Lakini viongozi hao wachache wanahitaji, wana ajenda zao za siri za kutaka kuvuruga amani yetu. Kwa hiyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mpendwa wetu, tunaweza kumshauri atengeneze hichi chombo. Sio mtu mmoja tu mshauri wa rais. Hiki chombo kiwe maalum kwa kazi hiyo, lakini kiwe na mamlaka zaidi ya kuweza kuwajibisha kisheria watu hawa wanaotaka kuvuruga amani ya nchi yetu. Lakini zaidi ya hilo, kwa sababu tunaweza kusema leo ni birthday ya rais, sisi kama taasisi ya Sheikh Mustafa Education Foundation tunaosimamia shule za Katoro Islamic Seminar, Kakangaga Muslim pamoja na Tasnim ikiwemo na Southland Primary School Kahama, leo tutamuombea dua maalum. Tutamuombea Mama Samia dua maalum kwa ajili ya Allah kumuimarisha, lakini si hivyo tu, tutaliombea taifa letu lizidi kuimarika kwenye upande wa amani. Baada ya kusema hayo, ni waombe wa Tanzania na nizidi kuwashauri tuendelee kujivunia na tuendelee kuchapa kazi, na kazi iendelee kama Mama Samia Suluhu Hassan anavyopenda. Wama tawfiqi illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.